Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Boss Mchawi, niko naye hapa, tutapiga story, lakini pia kama umepata nafasi ya kuitazama Last Chance, basi utaelewa mimi huyu ambaye nimekaa naye hapa mbele ni nani. Na kama ulikuwa mtazamaji mzuri ama mtazamaji pendwa wa filamu kutoka Chinga Media ama tamthilia kutoka Chinga Media, basi utakuwa unajua huyu ambaye nimekaa naye hapa mbele ameshawahi kucheza wapi na wapi na wapi. Leo niko naye, hii ni mara yangu ya pili kupata nafasi ya kuzungumza naye. Mimi na vingi natamani kuvifahamu kutokea kwake, lakini pia najua kuna zile comment nyingi ambazo mlikuwa mkizitoa, oh, tumemisi kuona battle kati ya RK na Boss Mchawi, tumemisi kuona ile ukaribu wao inakuwaje, kuna nini kinaendelea, mbona RK hatumuoni kwenye Last Chance, mbona episode za mwanzo tulimuona alafu ikawa kimya. Nikaona hapa Boss Mchawi, tutazungumza naye vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvifahamu, lakini pia vile ambavyo nyinyi mnatamani kuvijua pia mimi nitaviuliza kwa ajili yenu. Si mnajua mimi mmenituma. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Salama tu sijui.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Harakati za maisha zinasema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Okay. Kitambo ndugu yangu.
Ai bwana, kitambo kweli.
Alafu unakwepa kwepa sana.
Na umenisumbua.
Simu nyingi. Inakuwaje? Kwa nini mnatukimbia eh?
Tajiri upokei simu.
Kwa nini mnatukimbia?
Amna ubize, unajua eh? Sometimes tunakuwa tunabana sana na kazi. Hayo ambao wanaulizia oh, kazi zinachelewa ndio huwa tunakuwa tuko busy kwa ajili ya hizo kazi kuwaletea wao, ndio maana ukuta niko busy sana.
Na inakuwaje mnachelewa sana kupandishaga kazi? Mpaka comments zinakuwa nyingi. Si mnaziona comments zenu?
Ya, ni nyingi of course, lakini nitarudia tena kwamba kazi bora huwa haihitaji haraka.
Okay.
Kwa hiyo ni katika kuitengeneza kazi iwe nzuri, ndio maana tunakuwa tunachelewa.
Kuna namna tukitazama Chinga Media sasa hivi ilipofika, kuna uwekezaji mkubwa sana umewekwa hapa ndani. Pengine Boss Mchawi unahusika kwenye kuwekeza pia? Tukimwachana na tajiri mwenyewe Chinga.
Ya, nahusika pia.
Okay. Kuna uwekezaji fulani hivi mnauweka.
Ya, mkubwa sana.
Okay. Sawa sawa, pengine mafanikio ambayo yamepatikana ndio yale ambayo mlikuwa mnayatarajia.
At least tunamshukuru Mungu, nasema alhamdulillah. Kwa sababu ukiangalia Boss Mchawi, Wrong House na hii Last Chance, huoni kama kuna utofauti labda?
Okay.
Yeah.
Umeona sasa hivi mmefika mbali sana.
Yeah.
Sawa sawa. Ni kipi ambacho unajivunia tangu pale ulipoanza mpaka sasa hivi hapa unasema yes, mimi kutokana na pale nilipoanza, nikitazama Wrong House, nikitazama Boss Mchawi na ile Last Chance, basi kuna sehemu fulani hivi nimefika kwa namna moja au nyingine, ni tofauti na kule ambapo nilikuwa nikihaso mwanzoni kabisa.
Ubora wa kazi. Ubora wa kazi ndo kitu pekee ambacho najivunia, lakini kingine najivunia sasa hivi au nimezidi kuwa top. Yaani kadri ninavyofanya kazi basi nazidi kuwa top.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukizungumzia Last Chance kidogo kabla hatujaenda kwengine. Nani aliandika?
Ile Last Chance nafikiri mhusika mlimtafuta akasema kwamba aliifanya, lakini mwishoni akasema kuna sehemu alifikia.
Aliishia, yes.
Yeah, sasa hivi tuna mwandishi mwingine, na nilizungumza mwanzo kwamba kutokana na majukumu, unajua hawezi kuandika Siri ya Uba akaja akaandika tena Last Chance.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwamba tulimpa nafasi kwanza aimalizie Siri ya Uba, na kama management na yeye pia akiwa ndani yake tulimkubalia.
Okay. Kumbe RK ni moja kati ya management ya Chinga Media.
Tulimkubalia. Yupo bado yupo Chinga Media.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yupo Chinga Media.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukaona bora tutafute mwingine ili aweze kureplace nafasi yake.
Okay. Sasa ni nani ambaye anaendeleza huku mbele?
Nafikiri mwishoni pale huwa tunaweka picha inaitwa Dynamic.
Okay. Sasa hivi waandishi wawili hauoni kama story kuna namna hivi utakuwa inatoka kwenye ule mtazamo wa mwanzo kabisa ambao mhusika aliutengeneza?
Ndio. Mimi sidhani kama kuna vitu vinakuwa vinamisi. Mimi naona inazidi kwenda kwenye mlolongo mzuri. Tena sasa hivi ndio imekuwa nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuliko vile mwanzo.
Yeah.
Okay. Nini ambacho unahisi kimenogesha zaidi kwenye huku mbele tunakoenda?
Nafikiri unajua ukiangalia sisi series zetu na series zingine, kwa mfano Last Chance. Last Chance ina vitu vingi sana. Kuna mapenzi, lakini kuna mission ndani yake, kuna uchawi ndani yake.
Na kuna uchawi ndani yake?
Naamini ndio vitu pekee ambavyo tunajivunia sisi. Yeah, sisi na wengine pia.
Tukitazama Chinga Media, kazi nyingi ambazo zimeenda ama zimefanyika mule ndani ni kuhusiana na masuala mazima ya uchawi. Tukianza Bosi Mchawi ilikuwa ni ushirikina ndani yake, tukija Wrong House ilikuwa ni ushirikina ndani yake, tunakuja Last Chance ushirikina pia upo. Kwa nini sana ushirikina na sio vitu vingine? Angalau tuone hata mapenzi, watu wanapendana, mule wanabebana bebana, huyu kamfumania huyu, huyu kamfumania. Ukiachana na hizo drama nyingine, lakini ushirikina ume take place ndani ya Chinga Media.
Chinga Media kwanza imezoeleka kwa sababu ya uchawi. Toka tulivyoanza Bosi Mchawi, Long House. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata mashabiki zetu pia wanapenda hiko kitu. Kwa hiyo tutafanya mapenzi lakini kauchawi lazima kaingie kidogo kwa sababu ndo tumeanza nayo.
Okay. Sawa, tuizungumzie issue ya RK. Alikuwepo mwanzoni, series kadhaa, then akawa hayupo. Nini kimetokea?
Mimi nafikiri watu wengi wanaamini kwamba tumegombana. Sisi hatujagombana, tuko pamoja. Lakini kama mwanzo ulivyozungumza kwamba ni katika kumwachia mtu space ya kufanya kazi. Unajua huwezi kichwa kimoja kaandika series zote mbili kwa wakati mmoja, ni ngumu. Umenielewa vizuri eh? Na hata kuto kuwepo pia na yeye pia kutokana na kazi yake pia kumbana. Lakini sio kwamba ametolewa na kuto kuwepo kabisa hadi kwenye movie, ni kutaka kubanwa na kazi.
Okay. Kwa maana bado ukaribu wa Chinga Media na RK uko pale pale.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanahisi labda kuna ugomvi kati ya Chinga na RK, ndio maana RK akaacha kabisa kuandika Last Chance. Kuna vitu vimetokea. Mungu wangu. Niseme au niishie hapo?
Zungumza.
Ila mimi sawa, mimi nilipata za ndani kabisa kutoka kwa mmoja kati ya sosi wangu, nisimtaje kwa jina, ila ni mwanamke ndo aliyeniletea hii taarifa. Nimekutaja kwa jinsia, utanisamee wangu mpenzi kokote ulipo, ila nisamee. Sababu inasemekana ni kulikuwa kuna mvutano baina ya RK na Chinga. What happening ni kulikuwa kuna umbea unafanyika katikati, kuna mtu anatoa maneno huku anapeleka huku anapeleka huku, ndio maana ikapelekea msuguano baina ya RK na Chinga na kazi zikastop kuanzia hapo.
Hiyo ndo naambia wewe hayo maneno. Yaani ni mapya kwangu. Sasa sijui umeyatoa wapi na huyo mtu ni nani ambaye kakwambia.
Siwezi kumtaja sosi wangu. Wewe uliona wapi sosi anatajwa? Sosi siwezi kutaja kwa jina.
Ngoja nikwambie kitu. Narudia tena, sisi hatuna ugomvi, ni watu ambao tunashirikiana. Na sasa hivi unavyoona nimetoka kuonana na RK. Muda huu ninavyokuambia.
Okay.
Nimetoka kuonana naye, kuna mambo kidogo tulikuwa tunaenda kuyapanga. So kama tungekuwa tumegombana basi hata ukaribu usingekuwepo. Kwa hiyo watu wasizushe tu maneno. Umeelewa vizuri. Au yeye mwenyewe amezungumza kwamba sisi tuna ugomvi na yeye.
Hapana, hajazungumza chochote, lakini alisema mko sawa na amepumzika kutokana na kazi zake.
Sasa yeah. Basi ndio iko hivyo, lakini maneno maneno sometime wanakuwa sio mazuri, unajua eh? Yanachonganisha na nini. Sisi hatuna ubaya wote. Yeah.
So, kuna baadhi ya watu wanasema tunamwona Bosi Mchawi kama wanasema ni msaliti, alianza kutafuta maisha na RK bado kaangania Chinga Media. Nikasema nyie, hebu acheni unafiki.
Kumbe umewashushua na wewe.
Ndiyo ninashushua neno moja kwao.
Yeah, lazima washushue. Waache unafiki. Jamaa nasema hatujagombana. Sisi tupo kama kawaida na tunazungumza na RK na ni mtu ambaye pia tuko naye pamoja, niseme hivyo, yeah.
Okay. Na anashiriki kabisa, ikitokea kuna kitu ambacho mnatamani kwenye Last Chance mnamcheki, anashiriki kabisa.
Tunasapotiana.
Okay.
Yeah, tunasapotiana.
Mara mwisho kuzungumza naye ni lini?
Unasema mara mwisho wakati nakwambia leo nimetoka kuongea naye.
Natamani umpigie simu. Mpigie tu au nimpigie kwenye simu yangu.
Okay, mpigie.
Bwana, mimi nataka nimpigie RK hapa. RK. Tumpigie tu RK. Huyu hapa, huyu RK. Subiri tumpigie hapa RK tusikie anataka kuongea, ataongea na Chinga. Simu inaita jamani. Sema simu yangu sauti yake iko chini kidogo. Sijui mtakuwa mnasikia. Simu inaita, tusubiri tuone. Pengine umesema umetoka kuonana naye, ulikuwa unaongea naye nini?
Of course ni issue za kazi. Issue za kazi, yeah, ndio iko kikubwa.
Okay. Okay. Kuna baadhi ya watu wamemisi ile bato baina ya kwako wewe na yeye, wamemisi ule ukaribu, wamemisi kuona kazi zenu za pamoja.
Wasijali. Na mimi hizo comment nazipata sana, nyingi sana ambazo nazipata kwamba lini wewe na RK na nini. Kwa hiyo mimi naomba tu wasubirie, kazi zinakuja.
Okay. Sawa sawa. RK apokee simu, yuko anashuti nini? Sio kawaida hii.
Labda anashangaa simu yangu sio kawaida kumpigia pigia sana. Ataanza kujiuza huyu dada anataka nini? Hilo bato umelimisi, pengine watu walikuwa wanahisi labda pengine wanaweza kukuona kule kwenye Siri ya Huba kidogo ukacheza. Eh?
Mimi nimecheza mbona Siri ya Huba.
Umecheza lakini sio sana.
Nimecheza season 1. Lakini sasa lazima tutambue kwamba character ina uhitaji wa mtu.
Natubadilishie kila siku.
Character ina uhitaji wa mtu.
Okay.
So kila character basi itanihitaji mimi. Lakini kwa kweli kwa mimi Siri ya Huba nimecheza. Ya, na niliperform sana.
Yes, nakumbuka season 1 ulicheza, lakini watu walikuwa wanatamani kukuona ukiendelea.
Ya, niliperform. Ya. Sasa kutokana na uhusika, nafikiri Siri ya Huba uliangalia kuanzia episode 1 mpaka ilivyomalizika. Ya, kuna misunderstandings zilitokea. Ya, misunderstandings zilitokea ambayo mimi na huyo character yangu mwingine kuna mambo kidogo alitokea. Sasa hata yeye mwenyewe akaona haiwezi ikamatch, mimi nikawa niko peke yangu. Ndio maana nikashindwa kuendelea, lakini sio kwamba kuna tatizo, hamna tatizo.
Na labda inapaswa tusapotiane kwenye kazi zetu.
Yeah. Kabisa.
Okay.
Kabisa, upendo ndo kila kitu.
Oh yeah.
Ndio maana hata wenzetu wa Nigeria wanakuwa kila siku kutokana wanasapotiana, wanapeana support. Kwa hiyo mimi nafikiri support ni muhimu sana na upendo ndio kitu pekee ambacho tunataka tukiongoze katika maisha yetu.
Okay. Hii inawatesa watu wengi sana baada ya kuona hata tukitazama wasanii wa Last Chance hawaendi kule, hatuwaoni zaidi na zaidi. Tumepata nafasi ya kumuona Chike tu yuko kule amecheza kwenye Siri ya Huba, lakini wengine walikuwa wanatamani kuona wasanii wa huko wanaenda kule ili wajue ule ukaribu bado upo. RK amepokea bwana simu. RK. Poa, vipi wewe? Nisaidie kushika. Uko poa kabisa?
Ya, niko poa kabisa.
Bwana, niko na nani hapa, na bosi mchawi hapa, nataka kusalimie kidogo.
Usi mchawi? Eh, sawa.
Niko naye hapa, nataka kusalimie.
Ah, vipi ndugu yangu?
Unajua kama nashuti lakini
Una shuti?
Ya, alitaka yuko kwenye interview.
Uko kwenye interview wapi? Mbona unataka kusema umbea? Nani anashuti? Wewe unashuti au bosi mchawi ndo anashuti?
mimi ndo nashuti.
Ah, unashuti?
Eh.
Dakika 5 tu nataka au 3, nipe 2 basi.
Ah, dakika moja twende.
Sawa, dakika 1. Mara mwisho kuongea na bosi mchawi ilikuwa ni lini?
Leo
Mlikuwa wapi?
tulikuwa mahali, sio lazima niseme ni hapa.
Mlikuwa mmekutana au alikupigia kwenye simu?
Tumekutana.
Mlikutana. Sawa sawa. Nikajua basi na yeye atakuwepo kwenye kazi au tunamsubiri kumuona kwenye interview. Kwenye kazi zenu moja anaweza akatokea.
Ya, tuendelee kusubiri.
Okay, tuendelee kusubiri. Sawa bwana. Mimi niseme asante.
Sawa, asante sana.
Haya, poa ndugu yangu.
Umetuharibia, ilitakiwa usiseme kama alikuwa huko kwenye interview kwa sababu tulikuwa tunataka tujue.
Asa sikakujibu wewe mwenyewe kwamba nilisema mimi tumekutana naye leo na akakwambia na leo ndo tumekutana wote.
Okay.
Ya, na nilisema mahali fulani mmoja akakwambia hivyo mahali fulani.
Okay. Okay.
Ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kuna ukaribu bado.
Mno.
Sisi tulikuwa tunataka tuhakikishe. Unajua watu ni wanafiki na ni wambea.
Ya.
Sasa kuweka jambo sawa inabidi uliweke hadharani ili watu wajue kwamba hakuna ugomvi.
Ya.
Na hata Chinga na RK pia hawana ugomvi wowote.
Hawana ugomvi wowote.
Okay.
Na nafikiri toka jana pia Chinga kawa sana na RK.
Okay.
Ya, kwa nafikiri hamna ugomvi wowote. Ni watu tunazusha maneno ili kuharibu tu karia za watu. Kwa hiyo mimi naomba hivi vitu tuachane navyo kwa sababu havina msingi wowote.
Okay.
Inabidi tujenge sanaa yetu na sio kubomoa. Mimi naomba, naliomba hilo sana.
Okay.
Yeah.
Sasa nini ambacho umekimisi kutoka kwa RK?
Bato yetu ile. Yeah, nimemisi sana.
Okay.
Ya kuwa kama mtu fulani wa nini na mimi ni mtu fulani wa sehemu fulani.
Okay. Ushafikiria kumwambia bwana atengeneze kitu juu ya hilo?
Na si ulimuuliza hapo kakwambiaje?
Ama mkae chini pamoja? Kasema tuendelee kusubiri.
Ya, basi tuendelee kusubiri.
Ngoja ngoja yaumiza matumbo, tuambieni ukweli.
Yeye mwenyewe sikazungumza kwamba tuendelee kusubiri, basi tuendelee kusubiri.
Oh yeah, oh yeah.
Mimi nafikiri vitu vizuri vinakuja.
Okay. So, lakini ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Lakini subira pia ni nzuri pia.
Tutasubiri mpaka mvua itunyeshee tuozee hapa hapa ndugu yangu.
Mimi nafikiri kazi inakuja. Kazi zinakuja ambavyo niko na RK, tuombe tu uzima.
Tutaiona wapi? Chinga Media ama itakuwa kwa RK tu?
Tusubiri tuone.
Okay. Sawa sawa. Kwenye uandishi wa RK kuna kitu umekimisi labda? Kwa sababu sasa hivi una mwandishi mpya.
Siwezi kusema kwamba nimeumisi, lakini kila mtu ana ladha yake ya uandishi.
Okay.
Yeah.
Kwa hata uandishi mpya pia na uandishi mzuri, hata mimi pia naufurahia, na hata RK pia na uandishi mzuri pia naufurahia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, clear there. Waambie watu ukweli kwamba hamna ugomvi, hamjawahi kuwa na ugomvi na haitakuja kutokea.
Jamani, naomba nizungumze tena. Hatuna ugomvi na RK, sina ugomvi na RK wala Chinga hana ugomvi na RK. Sisi ni watu ambao tumeanza kazi muda mrefu na bado tunadumisha upendo na amani. Kwa hiyo nawaomba jamani, maneno ambayo hayana msingi wowote, hayana sababu yoyote yasiingie, kwa sababu lengo sisi ni kukuza sanaa yetu. Ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunachokihitaji. Kwa hiyo mkianzisha maneno ya kinafiki nafiki huwa hayafai. Tunaona vizuri. Kwa hiyo naomba nirudie tena, hatuna ugomvi na RK na RK hana ugomvi na sisi, tunaishi kwa upendo na amani kabisa.
Okay.
Yeah. Mimi naamini upendo utawale.
Sawa sawa. Upendo utawale siku zote.
Bosi Mchawi, naomba nikuite Yagu kama vile ambavyo umeshiriki kwenye tamthilia Last Chance. Natamani nifahamu ushiriki wako, kuna namna yote ambavyo unapata comment negative kwamba watu wanachukizwa na kile ambacho umekifanya kwenye Last Chance?
Hapana. Ila tu wanachukiza ile style ya kwenda kuforce mwanamke.
Lakini inatokea hiyo.
Kwamba sijui kutongoza na nini.
Inatokea hiyo hata kwenye maisha ya kawaida, mtu anaforce tu.
Yeah, sasa ndio maana sisi tukatengeneza reality ule. Tukasema tusibezi sana kwenye uchawi, at least pia watu waone katika mimi katika uhusika fulani.
Hata huo uchawi, hata watu wenye aina ya uchawi au wenye asili ya kitu fulani basi huwaga wanapenda.
Yeah, kabisa tuna moyo pia. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo pia watu inawachukiza.
Sawa.
Jamaa vipi hivyo?
Nilikuwa nasubiri uingie hapo sababu mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao nakwazika na kile unachokifanya. Experience yako ipoje kwenye kuforce mahusiano na mtu?
Express yangu iko vizuri.
Ushakutana na kitu kama hicho?
Kitu kama hicho. Hapana, sijakutana nacho. Mimi waga si force vile.
Okay.
Ya, na force yangu? Si force kama vile.
Imekuwaje umeweza kucheza kama hivyo?
Mimi naamini ni msanii, unacheza character yote ambayo utayopewa, ambayo haitotoka katika maudhui ambayo unayafanya.
Kuna mwanamke alishawahi kukuforce hivi ndio maana ikawa sio ngumu kwako?
Mwanamke
You just learn from her, ukachukua usema kwa sababu watu wakiwa na force wanakuwa hivi, just let me take it.
hapana, je kutokea.
Oh, yeah. Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwako, umeanza kunidaka mapema, nimeoa. Sitaki maswali.
Nimeoa. Nimekudaka saa ngapi?
Tusizungumzie.
Nimekudaka saa ngapi?
Huko huko wakati nakupigia simu. Sitaki maswali ya mahusiano.
Mimi? Hapana, mimi si kwamba kustaki maswali ya mahusiano.
Ila umeoa.
Kwa hakuwa sijaoa. Sijaoa.
Ila upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano.
Ni yale yale au sio? Yale ambayo mimi najua ya way back huko miaka miwili nyuma.
Sasa ushasema wewe baki miaka miwili nyuma. Ni ashapita hayo.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Nini? Mbona?
Ame-update? Aka upgrade. Okay.
Kama unasema kama simu vile inavyo update basi na nini?
Sio dhambi, ni kweli.
Sio dhambi kuwa kwamba unaona mahusiano haya yanakuwa sometimes anazingua kwenda kwenye mahusiano mengine yako vizuri.
Unaenda pembeni. Hata mimi nimetoka kwenye mahusiano mengi sana huko nyuma. Sawa sawa. Na tumalize na hili. Nini hasa unajivunia mpaka hapo ulipofika sasa?
Kitu pekee ninachojivunia sanaa yangu kukua. Ndio kitu pekee ambacho mimi najivunia. Yaani kila siku najiona mpya kwa kitu ambacho ninachokifanya. Kwa ni kitu pekee ambacho najivunia. Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, zungumza nao.
Mashabiki zetu tunawapenda, lakini maneno ni mengi kwamba mnachesha movie na nini. Nirudie tena jamani, hizi kazi tunafanya katika wakati mgumu sana. Na sisi tunachokifanya ni kuletea kazi bora na si bora kazi. Kwa hiyo mimi naomba tuwe na subira. Tuwe na subira, lakini hilo tatizo letu tupo tunaliweka sawa. Kwa hiyo mimi naamini kazi zitakuwa zinatoka kwa wakati, ila kwa sasa hivi naomba tuwe na subira. Wakati tunaendelea kuposti posti hivyo hivyo taratibu taratibu, lakini tuwe kidogo na subira, ila tutatoa kwa wakati. Yeah.
Sawa, mimi niseme asante sana.
Shukrani sana. Ngoja uliza mimi.
Subiri basi, subiri kwanza.
Mbona ulikuwa naomba?
Subiri kwanza. Tuizungumzie hii ya darasa. Kuna tangazo bwana nimeliona sehemu. Inasema darasa la kuhusu kufundisha watu sanaa. Natamani nifahamu imekaje kaje?
Ya, hilo ndo nilikuwa nalitaka mimi. Yeah.
Mbona kama limekaa la kunisuta suta hivi.
Si ulijisahau? Hili ni Chinga Classmate. Yaani ni darasa la sanaa.
Okay.
Na Nimefanya hivi kwa sababu ya kuwafanya wale ambao wenye uhitaji. Unajua mimi sometimes mpaka DM yangu huwa inajaa, mimi nataka, mimi najua kuigiza na nini na nini na nini. Sasa kuanzisha hii ni kuwapa nafasi au fursa kwa wale ambao wenye uhitaji. Sio tunaona vizuri eh? Kwa hiyo tukaona bora tuunde iko kitu, lakini pia kuwapa watu elimu juu ya sanaa. Unajua watu wengi sana wanaingia kwenye hii sanaa hawajui miiko, hawajui msanii anatakiwa awe vipi. Sisi tunaona vizuri eh? Kwa hiyo kuleta hiki kitu ni kuwafanya watu sasa wapate elimu. Japokuwa chuo cha sanaa kipo Bagamoyo, lakini sisi tumetaka kufanya hivi kwa wale ambao tunawahitaji sisi.
Mnawahitaji. Kwa maana atakayekuja hajui kuigiza, atakaa chini, atajifunza, alafu ataingia kufanya kazi.
Yeah, kwa sababu atajifunza, yeah. Na uzuri tutafundisha kwa elimu ya kwa awamu, lakini kwa elimu ya ubaoni, lakini pia ya vitendo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni kama shule niseme hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye ana uhitaji tunamkaribisha, na tangazo letu kama vile ninavyozungumza, lakini pia kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania.
Tanzania. Fomu ni shilingi ngapi ya kujiungia?
Ni 10,000. Yeah.
Okay, na inapatikana vipi?
Nafikiri kwenye tangazo pale namba ya simu ipo. Kuna mtu wetu wa maelekezo. Kwa ukipiga ile namba wanampata na hapa maelekezo.
Mimi niseme tu kwa wale ambao wanahitaji wa kwenda kufanya sanaa kwa ujumla, kaeni mkao wa kula ndugu zangu, mambo yameshaiva huku, Chinga Media inataka watu wapya.
Na kozi itachukua miezi mitatu.
Okay.
Miezi mitatu.
Okay.
Kwa tarehe 3 ya mwezi wa 11 ndo kozi inaanza. Kwa niwaambie tu jamani, waini fomu. Hii ni fursa kipekee. Zile habari za kunifuata DM, oh bosi Mchawi, mimi najua kuigiza, usemii hatari, naomba nafasi. Hii ndio fursa, kwa sababu ukija kusoma kwetu tukiwa na kazi zetu zile kwamba tunaweza kukupa nafasi wewe ambao mwenye uhitaji. Kwa hiyo pale pale tunamchukua msanii tunamweka kwenye kazi zetu ambayo yuko ndani ya hilo darasa. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee. Kuna Bosi Mchawi season 2, kuna Long House season 2, lakini Last Chance pia inaendelea. Kwa hiyo kupitia hizo kazi wewe ambao utafanikiwa kuingia kwenye darasa letu utapata hiyo nafasi.
Okay, umesema kuna Bosi Mchawi season 2.
Yeah.
Kwa maana RK inarudi.
Season 2 inakuja. Yeah.
Sawa bwana, tukae mkao wa kula, tusubirie hiyo Bosi Mchawi season 2 Last Chance inaendelea, lakini pia Wrong House season 2 inakuja. Tuseme tu tukae mkao wa kula, lakini pia wewe ambao unatamani kujifunza, namba zipo pale kwenye tangazo, unaweza ukachukua ukapiga ukajua maelekezo yamekaaje. Mimi niseme tu asante kwa muda wako. Bye bye.